بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع ما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسنا اليوم سيكون في السنة السابعة من الهجرة، الدرس 25، السنة السابعة من الهجرة. يقول المؤلف رحمه الله: في السنة السابعة حدثت غزوة خيبر وغزوة وادي القرى. في محرم السنة السابعة أمر الرسول صلى الله عليه وسلم بالتجهيز غزو اليهود، وهم يهود خيبر الذين كانوا أعظم مهيج لأحزاب ضد الرسول صلى الله عليه وسلم يوم خندق. Darasa ya 25, darasa ya 25 katika mwaka wa 7 Hijiria. Uzuri wa mpangilio huu wa hauli wa matukio ya kuzingatia mwaka, unataja kila mwaka matukio fulani makubwa yaliyojitokeza. Mwaka wa 7 tangu kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra kutokea Makka kwenda Madina, katika matukio makubwa yaliyotokea mwaka huu wa 7 ni tukio la vita vya Khaybar, pia vita vya Wadi al-Qura. Katika mwezi wa Muharram wa mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallama alitoa amri ya kuandaa jeshi kwa ajili ya kwenda kuwashambulia Mayahudi walioko Khaybar. Na sababu kubwa iliyopelekea hivyo ni kwamba Mayahudi wa Khaybar walitumia ushawishi mkubwa kama ilivyokuwa tabia yao na hasadi zao, wakatoa ushawishi mkubwa kwa Waarabu wa Makka na wengineo, ushawishi wa kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kuwapiga Waislamu walioko Madina. Wao ndio waliofanya tahridhi hiyo. Kwa hiyo hizi ni katika aqab ya vita vya Ahzab, ni katika yale yaliyofuatia na yaliyozaliwa na vita vya Ahzab. Kwa hiyo mwaka huu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapa, fi sanati sabi'a, katika mwaka wa 7 yani Hijiria, hadathat ghazwatu Khaybar, vilizuka vita vya Khaybar, wa ghazwatu Wadi al-Qura, na vita vya Wadi al-Qura.
Kharaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallama ila Khaybar liqitali sukani Bani Nadir. Alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenda Khaybara kwa ajili ya kuwapiga vita wakazi wa kabila la Bani Nadir, kwamba wakapigwa vita kule. Alladhina kanu a'zama muhayyijin lilahzabi yawm al-Khandaq, ambao walikuwa ndio washajiishaji au wachocheaji wakubwa katika vita vya siku ya Khandaq. Wao ndio walikuwa wakifanya tahyiji. Tayib, anasema falamma wasala almuslimuna ila husuni Khaybar, walipofika Waislamu katika ngome za Khaybar, lakini mji ambao ulikuwa ni muhassan, ni qarya au madinatu muhassana bilhusun, ni mji ambao ulikuwa umezingirwa au umewekwa ngome. Kwa hiyo walipofika katika zile ngome za Khaybar, na ngome za Khaybar zilikuwa tatu, wamepiga ngome ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wanasema hasni ya kwanza ilikuwa ikifahamika kwa jina la Husunun Nata, kwa ta Husunun Nata. Kisha kuna Husunul Katiba na Husunu Shaq. Na baadhi ya wanawachuoni wa tarikhi wanasema kabla ya kufika Husunul Katiba kuna Husunu Shaq kwa qaf, kwa maana kwamba mji ule ni muhassana. Na haya ameeleza pia al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Zadul Ma'ad. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipeleka jeshi. Waislamu walipofika hapo, falamma wasala almuslimuna ila husuni Khaybar, walipofika Waislamu katika zile ngome za Khaybar, rafa'u aswatahum bitakbiri wad-du'a, walinyanyua sauti zao, yani Waislamu hao. Rafa'u aswatahum, walinyanyua sauti zao, bitakbiri wad-du'a, kwa takbira na dua. Faqala lahum alayhi salatu wassalam, akawaambia wao Mtume alayhi salatu wassalam. Riwaya imekuja arbi'u katika lafdhi hapo ilipotaja arbi'u ala anfusikum, lakini riwaya kwa sababu hii ni muttafaqun alayhi, yani imepokewa na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi nambari 4205 katika sahihi yake, na kadhalika imepokewa na Imamu Muslim na Abu Ya'la, lakini kwao imekuja kwa lafdhi urfuqu badala ya arbi'u, urfuqu bi anfusikum, imekuja hivyo, zihurumieni nafsi zenu. Urfuqu bi anfusikum, zihurumieni nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, kwa sababu hakika nyinyi hamumuombi aliyekiziwi wala aliye mbali. Innakum tad'una sami'an basira, sami'an qariba, hakika nyinyi mnamuomba mwenye kusikia mno aliye karibu. Wa huwa ma'akum, na hali ya kuwa yeye pamoja na nyinyi. Hili ndio lafzi ambalo ni muttafaqun alayhi. Hili ndio lafzi ambalo ni muttafaqun alayhi an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi katika Sahih al-Bukhari na katika Sahih Muslim. Mkuja urfuqu bi anfusikum, urfuqu bi anfusikum fa innakum la tad'una asam, wala ghaiba innakum tad'una sami'an qariba wa huwa ma'akum. Walikuwa wakinyanyua sauti Allahu akbar, wakipiga kelele namna hiyo, na huku wakimwomba Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika dua akaambiwa hapana, msifanye namna hiyo, zihurumieni nafsi zenu, mnayemuomba hayuko mbali wala si kiziwi. Kwa hiyo nathibitisha vile vile sifa ya as-sam'i kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukanusha dhidi yake, kwa sababu dhidi ya sami' ni asam, kiziwi, na Allah tabaraka wa ta'ala ni sami'un dhu sam'i, ni msikivu mwenye usikivu, tena qarib, na huwa maana subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema thumma qata'a almuslimuna nakhla alyahud, kisha wakakata Waislamu mitende ya Mayahudi, wakaikata mitende yao. Wahasaruhum sittata ayyam, na wakawazingira wao kwa muda wa siku sita. Liyujbiruhum ala taslim, ili wawateze nguvu wao katika kujisalimisha. Kwa hiyo walipofungua ngome ile ya kwanza Husunu Naqah, Mtume sallallahu alayhi wasallama akapiga kambi pale na Waislamu mashariki mwa ngome ile, na umbali unaosema alikuwa na bu'da au amada nabil, umbali wa kutupa mshale, yani ukipiga mshale unafika, kwa maana hakuwa mbali sana. Kisha baada ya kuifungua ngome ile, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha mitende yao ikatwe ili awatie hofu. Akakata mitende 400 ya Mayahudi ikakatwa. Alipoona Mayahudi wamekazana katika suala la kutaka vita, akamwambia basi msikate mitende yao. Kisha ndio vikaanza vita baada ya hapo. Ala kulli tunayosoma kwenye kitabu hiki ni mukhtasar jiddan, inakupa tu taswira kitu gani kilitokea mwaka wa saba, lakini tafasil haiko, hakuna tafsiri ya matukio. Kwa panapohitaji tafsiri tutafanya tafsiri biidhnillah. Wa fil yawm as-sabi', na katika siku ya saba baada ya kuwazingira wale siku sita, sasa siku ya saba alipoona mimun ala al-harb, Mtume sallallahu alaihi wasallam a'ta ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ar-rayata Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alimpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Ali kumpa bendera. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Ali ibn Abi Talib bendera, na alitoa ahadi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akimwambia Muhammad bin Maslama, sa'u'ti ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbanihi, asema nitampa bendera kesho mtu ambaye anampenda Allah na anampenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa yuhibbani, na wao wanampenda yeye. Kwa hiyo watu wakawa sasa kila mmoja, watu hawakulala, walikesha. Fabata almuhajirun wal ansar kulluhum yatamannawnaha, kama ansar na muhajirin kila mmoja anatamani. Anasema Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, ma tamannaitu al-imara illa lailata idhin, Ma tamannaitu al-imara, sijawahi kutamani uongozi, illa lailata idhin, isipokuwa usiku huo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopambaukiwa asubuhi akaulizia kuhusu Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, faqila lahu innahu armad al-ainain, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Ali ni mwenye kuumwa, mwenye kuugua macho yake, ana ugonjwa wa macho yani, kwa maana fihi ramad. Tayib, fa arsala man yatihi au yatihi bihi, akamtuma mtu ambaye atakuja naye atamleta. Walamma jaa tafal, alipokuja akamtemea mate fi ainaihi, katika macho yake, akamtemea mate katika macho yake, kama anavyosema wa kana yashtaki wajaa ainaihi, alikuwa akishtakia, yani akilalamikia, akiugua yani. Wa kana yashtaki wajaa ainaihi, na alikuwa akishtakia maumivu ya macho yake. Fatafala ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam fihima, kamtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo macho. Fashafahuma Allahu, akayaponya macho hayo mawili Allah. Kaan lam yakun bihima shay'un, kana kwamba hakuwa katika macho hayo mawili kitu chochote. Fashafahuma Allahu, akayaponya hayo macho mawili Allah. Kaan lam yakun bihima shay'un, kana kwamba hakuwa katika macho hayo mawili kitu chochote. Thumma hamala almuslimuna ala Khaybar hatta iftatahuha, kisha wakaishambulia Waislamu Khaybar mpaka wakaifungua. Thumma iftataha almuslimuna Khaybar, thumma hamala almuslimuna ala Khaybar, kisha wakaishambulia Waislamu Khaybar hatta iftatahuha, mpaka wakaifungua. Wataradu sukkanaha, na wakawatoa wakazi wake. Wataradu sukkanaha, na wakawatoa wale wakazi wake. Waghanimu minha ghanaima kathira, na wakateka wakapata katika hiyo Khaybar ngawira nyingi, wakapata ngawira nyingi, ghanima nyingi wakachukua. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipompa bendera Ali bin Abi Talib, Waislamu ndio wakaelekea kuingia katika ngome zilizobaki za Mayahudi. Wakawakuta ilikuwa shajiandaa. Akatokea Myahudi mmoja akataka kufanya mubaraza na Ali bin Abi Talib, na Ali akamuua. Kisha wakatokea katika uwanja mpana, akatokea Myahudi mmoja akauawa na Zubair bin al-Awwam. Waislamu wakapambana mpaka wakazifungua ngome za Mayahudi kwa nguvu, na Mayahudi wakashindwa. Waislamu wakapata ghanima nyingi sana. Na Mayahudi ilikuwa ni wakulima na ardhi ya Khaybar ilikuwa inatoa tende nyingi sana tena nzuri, kwa sababu ni ardhi dhatu nakhla. Kwa hiyo wakaingia wakaiteka Khaybar. Tayib, thumma hamala almuslimuna ala Khaybar hatta iftatahuha wa taradu sukkanaha wa ghanimu minha ghanaima kathiratan min jumlatiha, katika jumla yake hizo ghanima walizozipata Waislamu, awani min nuhasin wa fakharin, vyombo vya shaba na vyombo vya kaure, dongo lile. Kuna vyombo vinatokana na fakhar, wanasema kaure, vyombo vya udongo vile mgumu ule, kama mitungi au sahani, vyungu, vitu kama hivyo. Kwa Wakavichukua. Faqala lahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ghsiluha watbakhu fiha, viosheni na mpike katika vyombo hivyo. Kwa hiyo Waislamu wakawa wameruhusiwa. Wayahudi wengi walikimbia pale, wengine wakauawa, wengine wakatekwa, lakini wengine wakakimbia. Waislamu wakapata ghanima bila ya tabu yoyote, lakini baada ya maaraka ambayo ilikuwa ni qawiya. Kisha baada ya hapo Waislamu wakafuatishia zile husuni zilizobakia. Kile ukiingia umeingia katika mji huu, umeingia hapa, umeingia hapa, mpaka uingie katikati ya mji. Baada ya kuingia katika husunul katiba, uingie katika mji. Kwa hiyo Waislamu wakafanya wakazifungua ngome zote, wakaingia katika mji wa Mayahudi, wakawateka. Katika watu waliotekwa walikuwa ni Safiya bint Huyay ibn Akhtab, wakamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa baada ya Safiya kusilimu. الدرس السادس والعشرون، درس 26، فتح فدك، kufunguliwa Fadak. Ni mji ambao uko baina ya Madina, umbali wake kwa siku mbili, si mbali na Khaybar. Kwa hiyo ikafunguliwa Fadak, fathu Fadak, kufunguliwa Fadak baada ya kukamilika kufunguliwa Khaybar hiyo. Wa sulhu Taima, na sulhu na watu wa Taima, yani Mayahudi walikuwa wakikaa Taima. Taima vile vile ni jina la mahali katika mji, katika miji, katika baadhi ya Hijaz kuna mji unaitwa Taima. Wa ghazwat Wadi al-Qura, na vita vya Wadi al-Qura ambao pia ni sehemu ya Mayahudi walikuwa wakikaa. Baada fathi Khaybar, talaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min yahudi Fadak at-ta'a. Baada fathi Khaybar, baada ya kufunguliwa mji wa Khaybar, talaba ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min yahud Fadak at-ta'a, akawataka Mtume sallallahu alaihi wasallam Mayahudi wa Fadak utiifu, kwamba waingie katika taa yake. Fasalahuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka mjumbe kwao, akawaambie waingie katika taa au chini ya Uislamu. Wao wakaomba sulhu ili wazihami damu zao na waziache mali zao, kwamba mali zitakuwa ziko kwa Uislamu. Na ikawa ile ardhi ya Fadak ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika ardhi ya Fadak hiyo. Tayib, kisha anasema fasalahuhu ala hiqni dimaihim, wakamuomba sulhu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuzikinga damu zao, kwamba damu zao zisimwagwe, iacha mali zao, kwamba wako tayari mali zao waziachie. Walamma sami'a yahudu Taimaa ma halla bi yahudi Khaybar, na waliposikia Mayahudi wa Taima yale yaliyowashukia Mayahudi wa Khaybar, mambo yaliyowapata, salahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ala daf'i al-jizya, walifanya sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kutoa jizya, kwamba wako tayari kulipa jizya. Na ni mji ambao mpaka sasa uko sasa hivi unaitwa Al-Haiq. Taima ndio sasa hivi unaitwa Al-Haiq kule al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya. Kwa anasema salahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala daf'i al-jizya, wakamfanya sulhu Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kulipa jizya. Wamakathu fi biladihim aminin, na wakakaa katika miji yao hali ya kuwa ni wenye amani. Wadaa alayhi salatu wassalam yahuda wadi alqura ila at-ta'a, Na akawalingania Mtume sallallahu alayhi wasallam Mayahudi wa Wadi al-Qura. Mito Wadi al-Qura kwa sababu likathirat qura, wingi wa vitongoji vyake. Ni mji ambao uko baina ya Madina na Tabuk. Kutoka Madina ni kilomita 350 Wadi al-Ula. Kwa hiyo palikuwa pana vijiji vingi katika wangwa ule, katika bonde lile, ndio maana inaitwa Wadi al-Qura. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwataka Mayahudi wa Wadi al-Qura kwenye taa, aliwaita Mtume, daa rasul wa daa alayhi salatu wassalam, na aliwaita Mtume alayhi salatu wassalam Yahuda Wadi al-Qura, Mayahudi wa Wadi al-Qura ila taa, faabau, wakakataa, waqatalu almuslimin, na wakapigana Waislamu, faqatalahum almuslimun, na Waislamu wakawapiga wao, wakawateka wao watu 11, yani wakawaua katika wao watu 11, na wakapata ghanima nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipiga mafungu matano, ardhi akawaachia wenyewe waime, lakini nusu yanayotoka katika Wadi al-Qura ilikuwa inapelekwa Madina, na kama hivyo alifanya katika ardhi ya Khaybar. Alikuwa akimtuma Abdullah bin Rawaha kwenda kukadiria mazao pale, kwa sababu alikuwa ni mtu wa takdir, ana uwezo wa kufanya tathmini, estimation ile akafanya, akakuletea jawabu ya hakika kabisa kwamba mitende hii iliyoko hapa ya Rasulullah, hii inaweza kuzaa tani kadhaa, na zikaja namna hiyo, pamoja na kwamba wakati ule kwa hawatumii tani, lakini piga maelezo ya sasa. Lakini alipokuwa kwa ajili ya kufanya takdiri ile, Mayahudi wakampa kitu kidogo, wakamwambia usikadirie vile, ni teremsha chini kidogo. Kama ilikuwa yasema kwamba ni wakia 20,000, wewe sema 10,000. Akasema ya a'da Allah, akamwambia enyi maadui wa Allah, tu'tuni suht, mnanipa suht, mali ya haramu. Wallahi laqad ji'tukum min 'indi ahabbi an-nas ilayya, kwamba naapa kwa Allah, mimi nimewajieni nyinyi kutoka kwa mtu ambaye anapendeza zaidi kuliko watu wote kwangu. Wala antum abghadhu ilayya min alqiradati wal khanazir, na nyinyi mnachukiza zaidi kwangu mimi kuliko manyani na nguruwe. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtuma Abdullah ibn Rawaha kwa ajili ya takdir athamar ambayo inapatikana katika miji ile na hasa Wadi al-Qura. Faamina almuslimuna sharra alyahud, wakapata amani Waislamu na shari ya Mayahudi, kwa sababu kuwepo wao katika jazira na wakawa na sulta na miji yao imeaminika. Ilikuwa ni tatizo kwa Waislamu, kwa sababu wao walikuwa ndio wakifanya tahridh kwa washirikina, bali walikuwa wakipotosha kwa washirikina, kwa sababu washirikina wa Makka wanawajua Mayahudi kuwa ni ahlul kitab, na mara nyingine walikuwa wakiwauliza wao baadhi ya mambo ili kutaka ukweli, kutaka kujua ukweli juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mayahudi walikuwa wakipotosha. Na haya yamesimuliwa kwenye Qur'ani zaidi ya sehemu moja. Moja katika hizo ni pale Allah aliposema katika suratu Nisa, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, hebu nipe habari, umeonaje wale ambao wamepewa sehemu katika kitabu, Mayahudi hao, yu'minuna biljibti wattaghut, wanaamini uchawi na wanaamini taghut, mashayatin kama ilivyotafsiriwa. Yaquluna lilladhina kafaru, na wanasema kuwaambia wale waliokufuru, haulai, hawa washirikina hawa, ahda min alladhina amanu sabila, wameongoka zaidi kuliko wale walioamini.
Kwa njia yao ndio sawa sawa zaidi, hivyo wanaofanya ushirikina ndio sawa zaidi kuliko hawa wanaosema ni Waislamu. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni katika wale, hao ndio wale ambao wamewalaani Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo walikuwa kazi yao ni kupotosha, kuwapotosha watu. Kadhalika walikiwapelekea masuala ya kumtatiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakidhani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atashindwa. Kamuulizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ruh, kamuulizeni kuhusu ashabu al-kahf, kamuulizeni kuhusu kadha Dhulqarnain. Wao ndio wanapanga njama hizi kuambia washirikina. Wachilia mbali hayo, na kadhalika walikuwa wakifanya ta'lib na tahrid dhidi almuslimin. Vita vya Khaybar, vya Khandaq, wao walikuwa na dauru kubwa kabisa ya kuwashajiisha washirikina wa Maka wakapigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kukatwa mizizi ya Mayahudi walioko Madina kama waliofanya ijla Banu Nadir, kadhalika kukatwa mizizi yao katika sehemu ya Khaybar, Fadak, Taima, Wadi al-Qura, ilikuwa ni salama kwa Waislamu. Kwa hiyo faamina almuslimun, wakapata amani Waislamu, sharra alyahud, na shari ya Mayahudi. Waraja'u ila almadina muayyadina dhafirin, na wakarudi Madina hali ya kuwa ni wenye kutiwa nguvu na hali ya kuwa ni wenye kushinda, wenye kupata ushindi, dhafirin, wenye kupata ushindi. Hayo yote yametokea katika mwaka wa 7 Hijiria. Falyuadhdhin almuadhdhin بعد الأذان نواصل إن شاء الله قليلا. بارك الله فيكم. السابع والعشرون عمرة القضاء، درس 27 ni umra ya qadha. Imeitwa hivyo tu, lakini si kwa maana kuna kulipa katika umra, kwa sababu walizuiliwa. Kwa hiyo wakaja wakaitekeleza tena umra yao. Kwa mwaka ulipotimia sasa, lamma ahalla Dhulqa'da min as-sanati as-sabi'a, wakati ulipoandama mwezi wa Dhulqa'da, yani mfungo pili mwaka wa 7, kharaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallam biman ma'ah, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam na waliokuwa pamoja naye. Kharaja ar-rasul sallallahu alayhi wasallam biman ma'ahu, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wale waliokuwa pamoja nao, liyaqdu umratahum allati mana'ahum almushrikuna minha, liyaqdu umratahum, ili walipe umra yao, allati ambayo mana'ahum almushrikuna minha, waliwazuia wao washirikina na hiyo umra ni kuitekeleza. Fi sulhi al-Hudaybiyah, fi sulhi al-Hudaybiyah, katika sulhu ya Hudaybiyah, mwaka ule wa sulhu ya Hudaybiyah ni mwaka uliopita, walizuiliwa na katika mkataba wakaandikiana kwamba mwaka ule arudi aje mwaka ujao. Sasa ikawa mwaka umetimia tayari. وقد حمل معه في هذه المرة السلاح خوفا من غدر قريش. وقد حمل معه, na alichukua pamoja na yeye, fi hadhihi almarra, ana alichukua fi hadhihi almarra as-silah, katika mara hii alichukua silaha, khawfan min ghadri Quraish, kwa ajili ya kuogopea khiana za Makuraish. Kwa hiyo akafanya vile hadharan, kwa kujitahadhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake wachukue silaha zao. Kweli ukatoka na silaha zao, wakatoka wapanda farasi karibu 100 na wakabeba silaha nzito nzito kwa ajili ya vita. Ikitokea jambo lolote basi wakabiliane nalo. Lakini baadhi ya masahaba wakamwambia Rasulullah, wewe umebeba silaha na hali ya kuwa katika sharti walioitoa wale washirikina ni kwamba tusichukue silaha. Mtume صلى الله عليه وسلم akawapa maelekezo kwamba wasiingie nazo haram, bali wazihifadhi mahali fulani. Ikitokea jambo lolote lile, basi wawe tayari kwenda kuzichukua na kupambana na washirikina. Lakini walamma wasala ila marri dhahran, walipofika Katika sehemu ya Marri Dhahran, jina la mahali hivi sasa kunaitwa Wadi Fatima. Wadi Fatima, kiasi cha kilomita 30 kutokea pale Makka. Kuna vijiji vingi katika Wadi Fatima, moja katika hiyo ni Aljumum, na ni miji maarufu. Hata ukitembea baina ya Makka na Madina, kabla ya kuingia utaona mabango kuandika Jumum. Kwa hiyo ni sehemu yote ile ni Wadi Fatima ambayo ni Marri Dhahran. Kwa hiyo alipofika hapo Marri Dhahran, alimat Quraish biqudumihi, walijua Makuraishi kufika kwake. Walijuaje? Alipofika hapo kuna kundi la Makuraishi alikutana nalo. Kuna watu katika Makuraishi walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafadhaika sana na wakapata woga kutokana na maandalizi waliokuwa nayo Waislamu. Kwa hiyo wakenda mbio Makka kwenda kuwapa taarifa jamaa zao kwamba Muhammad amekuja na watu wake wakiwa wamebeba silaha, amekuja kwa ajili ya vita. Fakhafat, wakaogopa. Wa arsalat lahu shubbanan minha, na wakampelekea yeye vijana kutoka kwa hao Makureishi, na wakamwambia, asema qalu la, wakamwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Muhammad ma urifta bilghadri saghiran wala kabira, ewe Muhammad, hujawahi kufahamika wewe kufanya khiana hali ya kuwa mdogo wala hali ya kuwa mtu mzima. Tangu ulipokuwa mdogo sisi tukujua kwamba wewe ulikuwa si mtu wa khiana, na mpaka umekuwa hivi hatujawahi kusikia kwamba ulifanya khiana ukavunja mkataba. Wa inna lam nuhdith hadathan, wa inna lam nuhdith hadatha, na hakika sisi hatukuzusha tukio lolote, hakuna jambo tumelifanya sisi. Au umesikia kuna kitu tumekifanya, mbona umekuja na silaha? Fa akhbarahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akawapa habari wao, akawaelezea wao Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu yuridu al-umra, kwamba yeye anakusudia umra. Annahu yuridu al-umrata la qitalahum, kwamba yeye anakusudia kufanya umra na sio kupigana na wao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walamma qaruba dukhulu almuslimina Makkah, wakati kulipokurubia kuingia Waislamu katika mji wa Makka, kharaja almushrikuna minha, walitoka washirikina katika mji wa Makka. Waislamu walipokaribia kuingia Makka, washirikina wote wakatoka. Karihina ru'yata almuslimin, hali ya kuwa ni wenye kuchukia kuwaona Waislamu, yatufuna bilbaiti alharam, wanatufu katika nyumba takatifu. Nikaona mambo gani tena huyu, ngoja tutoke tusimuone. Hao wakatoka zao. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kupitia katika thania ya Kada, alipoingia pale ikawa Abdullah ibn Rawaha yuko mbele, na huko anasema la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Ikawa anakariri maneno hayo, la ilaha illa Allah wahda, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake. Sadaqa wa'da, amesadikisha ahadi yake, kiaga chake amekisadikisha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliwaahidi kwamba la tadkhulunna almasjid alharama, mtauingia msikiti mtakatifu. Kwa waliahidiwa hilo, sadaqa wa'da wa nasara abda, na amemnusuru mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa a'azza junda, na amelitia nguvu jeshi lake.
Wahazama al-ahzaba wahda, na ameshinda vikosi vya vita vya maadui hali ya kuwa peke yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaingia katika nyumba tukufu ya Makka akiwa yuko juu ya mnyama wake, akaenda akabusu, akagusa al-hajar, akafanya tawafu katika Kaaba. Kwa anasema hapa, fadakhala almuslimuna biaslihatihim aminin, wakaingia waislamu na silaha zao hali ya kuwa ni wenye amani. Muhalliqina ruusahum, hali ya kuwa ni wenye kunyoa vichwa vyao. Wa muqassirin, na hali ya kuwa wenye kupunguza, yani baada ya kumaliza pale wakanyoa nywele zao na wengine wakapunguza. Thumma raja'u ba'da thalathati ayyam, kisha wakarudi baada ya siku tatu kama walivyopanga katika mkataba. Silaha lakini hawakuingia nazo mpaka katika Kaaba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake wafanye wende matiti, sio unapofanya zile ashwati za mwanzo waende kwa haraka kwa kudhihirisha kuwa, kwa sababu walipatwa na humma fulani Waislamu. Wallahu ta'ala a'lam. Wana wakati umekwisha, na tukianza darasa mpya hii itakula zaidi wakati. Tutaishia hapa inshallah. Darasa likufuatia tutasoma ad-darsu ath-thamin wal 20, darasa 28. Tafadhali.
Masala ya
Naam.
masala ya kukata kama mimea au miti na wale ambao kwa ya pili inatajwa kwamba kutofaa na ile, lakini kwenye sira, mfano kwenye sura Al-Hashr, sijui imeelezwaje masala ya kuchinjwa nini kama
Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi'idhnillah
lakini sasa
waliyukhzi al-fasiqin. Imekatazwa lakini kwa maslahi fulani itafaa. Wowote mliokata katika mtende au mliouacha hali ya kuwa ni wenye kusimama juu ya mashina yake, basi ni kwa idhini ya Allah na ili apate kuwafedhehesha mafasik. Kwa hiyo haifai watu wanapoingia kukata wanyama, kuwachinja wanyama na kuwaua, ila itakapokuwa katika hilo kwenye kudhoofisha nguvu zao. Kadhalika kuwaua wanawake, wazee, isipokuwa itakapokuwa wao mutatarrisun na wao wanashiriki katika mapambano. Allahu a'lam. Barakallahu fikum. Naam ya Khalid, tusallim ala ikhwanik. Tafadhal. أخونا صابر من جامعة الإسلامية إن شاء الله سيسلم على إخوانه أهل السنة.